Yes bana, mambo vipi mwanamichezo popote pale ulipo, hii ni Off Pitch TV. Asante kwamba tayari umesha subscribe na unayapata yale mengi ya kimichezo. Mimi ni The Voice of Miracles. Kubwa zaidi ambalo watu wanauliza ni kuhusiana na hali aliyokuwa nayo Kouassi Attohoula Yao, hasa zimebaki siku 4 tu kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo tarehe 25 ambapo Young Africans atakuwa nyumbani akiwakaribisha wekundu wa Msimbazi Simba. Wengi wanajiuliza kuhusiana na Kouassi Attohoula Yao, mbona kuna wakati anapona alafu akikaribia kurudi uwanjani kumekuwa na sintofahamu ya wao kuhusiana na beki huyo Kouassi Attohoula Yao. Sasa taarifa ambayo nimeipata, Young Africans wameingia sokoni kwenda kutafuta mchezaji mwingine ambaye ataweza kumudu kwenye hiyo nafasi. Ni mchezaji gani? Una taarifa kamili ipo vipi? Kwanza subscribe Off Pitch TV ili upate yale mengi ya kimichezo. Tuende kujuza taarifa kamili. Eneo la ulinzi katika kikosi cha Young Africans limekuwa moto kweli kweli kama ilivyo pale mbele ambapo kuna mashine za mabao zinazowapa raha mashabiki wa timu hiyo yenye makao makuu yake mitaa ya Twiga na Jangwani jijini Dar es Salaam. Raha ya mashabiki wa kikosi hicho haiishi kuwaona nyota wao wanaocheza maeneo hayo, lakini kuna mastaa wengine wanaofanya vizuri na hivyo kuendelea timu hiyo kuwa bora zaidi. Wakati haya yote yakiendelea, beki wa TP Mazembe Ibrahim Keita inasemekana kwamba huyu ndiye ambaye anakuja kuchukua nafasi ya Kouassi Attohoula Yao, naye mwenyewe kupitia wakala wake amethibitisha kuwa Young Africans walikaa mezani mara kadhaa kuweza kukamilisha dili hilo, ingawa bado dili hilo halijakamilika mpaka hivi sasa, lakini wapo hatua za mwisho kuweza kufanikisha jambo hili. Beki huyo amechezea TP Mazembe misimu mitatu mfululizo huku akimaliza mkataba wake, yani kwa maana mkataba wake unaisha mwishoni mwa msimu huu. Pengine labda wengi wanajiuliza ni nani huyu? Alishawahi kuja Tanzania wakati wakiwa kundi moja Young Africans, TP Mazembe, USM Alger pamoja na Al Hilali, na kundi hilo kumalizika kwa Al Hilali na USM Alger kwenda hatua ya robo finali na Young Africans kushindwa kufuzu hatua ya robo finali. Keita alisema kwamba anayejua vizuri Young Africans ni timu kubwa na hakuna mchezaji ambaye anaweza kutakiwa na Young Africans alafu akakataa. Amesema kuwa anamaliza mkataba wake na TP Mazembe, lakini anahitaji changamoto mpya na hataki kuongeza mwingine. Hii inaonyesha wazi kwamba tayari yupo tayari kujiunga na klabu hiyo ya Young Africans. Ameendelea kwa kusema kwamba ni kweli nimefanya mazungumzo na Yanga lakini bado hatujafikia makubaliano. Nilikiona kikosi chao katika michuano ya kimataifa, pia nilikutana nao, na wakati nimekuja Tanzania nilikutana na Engineer Hersi Said. Kuna mengi ambayo tulizungumza, kitakachokuja kuamuliwa basi itakuwa mtakuja kujua wakati utakapofika. Alisema hivyo na kumalizia kwamba kama sasa mkataba wake unamalizika, lakini misimu mitatu ilikuwa ni mingi sana na ni wakati sasa wa yeye kwenda kutafuta changamoto mpya. Chanzo changu kutoka hapo Young Africans inaniambia kwamba Yanga inasubiri ripoti tu ya daktari kujua Kouassi Attohoula Yao, je, atakaa nje kwa muda gani, lakini je, nini ambacho kinamsumbua endapo Yao atashindwa kuwahi kurudi, licha ya kuonekana anajaribu kufanya mazoezi, lakini bado kuna vitu ambavyo vinamfanya yeye akashindwa. Ingawaje pia watu wanafika mbali wanasema kuna masuala ya ulonzi na kadhalika, hayo tunawaachia wao, lakini Young Africans mpaka sasa hivi bado dili la Ibrahim Keita halijakamilika kwa sababu wanasubiri tu ripoti ya daktari. Ikitimia tu basi Ibrahim Keita atakuwa akivaa jezi ya kijani na manjano. Kwa mengi zaidi subscribe Off Pitch TV ili upate yale mengi ya kimichezo. Mimi ni The Voice of Miracles. Bye bye mpaka wakati mwingine tena.